Juzi nimeona kaka yangu Karim Boimanda anasema bodi ya ligi sio chombo cha uchunguzi. Msikia akifanya mahojiano akisema bodi ya ligi sio chombo cha uchunguzi, lakini nimkumbushe tu kaka yangu Boimanda, of course ni kaka yangu, ni senior na ninasoma naye mpira, arudi nyuma akumbuke barua ambayo bodi ya ligi waliitoa wakati wakiahirisha. Sio maneno yangu, na huenda ile barua aliandika mwenyewe kama mkuu wa idara ya habari ya bodi ya ligi. Ile barua iko very clear na ilieleza kwamba muda ambao wangetaka kufanya uchunguzi sio chombo kingine. Unaelewa, muda ambao uchunguzi ungetaka kufanyika ulionekana hautoshi. Kwa hiyo walitaka kujipa muda ufanyike uchunguzi wa kutosha ili majibu yaje, alafu tarehe tangazwe. Manake kama kuna viashiria vya rushwa, usalama, na inabidi ufanye uchunguzi. Sasa kama ile barua ilitoka na yeye nafikiri ndo aliiandika kama mkuu wa idara, leo akituambia kwamba bodi sio chombo cha uchunguzi na kwenye barua yake hakuwa ameelekeza kwamba kuna vyombo vya uchunguzi, kwa sababu ungeelekeza kwamba kuna vyombo vinafanya uchunguzi, leo hii Watanzania wadau wa mpira wangeenda kuviuliza hivyo vyombo. Si ndio bwana? Kama mechi hii imeahirishwa kwa sababu tumeachia chombo fulani kifanya uchunguzi, bila shaka yoyote leo hii wadau wa mpira wasingekuwa wanakwenda kwa bodi ya ligi kuwauliza, wangeenda kwenye chombo husika, bwana chombo fulani, okay, let's assume ni masuala ya rushwa, TAKUKURU wangeenda kuuliza, nyewe waandishi mngeenda pale, bwana TAKUKURU, hii mechi mliahirisha Machi 8 kwa sababu ya rushwa, ripoti imefikia wapi? Kwa hiyo nikataka nimkumbushe kaka yangu Boimanda, nimeona sasa hivi anafanya mahojiano mengi, anatufanyia promotion Yanga. Tumuombe mechi nyingine pia atusaidie. Tuna mechi na Prison kule Mbeya, tuna mechi na Dodoma hapa, atusaidie pia. Asiishie tu hapa. Mechi ikija ya mwisho ya nini, atusaidie pia kutufanyia promotion. Tuna mechi za kimataifa. Boimanda pia anakuja front kutusaidia kufanya promotion.